Okay, habari zenu mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni, wadogo hi. And I know we know me. I don't want to introduce myself. Yeah, I am. MC, nimeingia kama chambo lakini what out about that? I'm here because I'm an artist and a big artist from Tanzania. And hivi Kiingereza Wema Sepetu mjasiriamali anaitwaje?
Aha.
Entrepreneurship.
Wow.
Yes, sir? Entrepreneur. Ship tunaitoa. I'm an entrepreneur.
Piga makofi bana.
Uongo? Yeah.
Alipotoka Shishi mpaka leo kuunga hiyo sentensi jamani, sote tunajua.
Hawawezi. Niitie Sheta hapa kama anaweza kuongea nilichokiongea.
Oho.
Mimi najitahidi kwa sababu nina uthubutu and I want to know more than.
Yeah. Yeah.
Sasa wapo wasanii wenzangu wengi hata good morning, good evening hawajui na ni ukweli.
Kama nani?
Wapo tu, siwezi kuwataja. Ila wanajijua, wakishaambiwa kuna interview ya Kiingereza anasema naumwa tumbo. You supposed to go because you want to be high.
Wow.
Okay, usiogope. Diamond alikuwa zamani wanamcheka hajui Kiingereza na siku hizi anaongea kama anavyokula Big G. And mimi naweza kusema kwa industry ya Bongo Flava Diamond nampenda. Yeye anajua kwamba mimi nampenda, alafu he love me by the way. Au unaogopa ndugu yangu? Nataka nikuite shoga yangu, I'm sorry. Nazoea nakaa sana na watoto wa kike. Ila Diamond. Can
You.
you give me, oh my God.
Kuongea kwa Kiswahili, Wema anaweza akakusomea.
Okay. Ah, Kiingereza ndo safi.
Aha.
Kiswahili mtaelewa haraka.
Aha, twende.
Did you? Okay. Ngoja tutumie lugha nyingine. I mean, can you give me a surprise for two ladies if you want to marry the Tanasha or the behind the girl from South Africa? Can you give me a favor because I love so much Zari? So,
Oho. So.
can you?
Aha.
Umenielewa? You get my point by the way. Bado hajanielewa nini? Okay, nasema hivi basi fanye Kiswahili. Kiingereza.
Ah, twende kwa Kiingereza.
Okay. Can you give me a favor? If I'm your sister. Me, by the way, I love the girl from South Africa. Kwa sababu ulimwacha wa kwetu Wema, lakini tukasema sawa tuna cover ile. Because Zari, she is a wonderful woman. She is an entrepreneur. She is a mastermind. She is beautiful girl for me and the other people.
Asante.
So why? Kwa nini hutaki kumuoa huyo?
Ah. Zima mic, zima mic. Unasikia hapo chini chini ikasikika. Basi inatosha, Shishi. Are you good?
I'm good.
You're feeling good. But by the way, you're doing good in English speaking. What?
Of course, I'm trying, Mr. MC. What's your name again?
Really, Richard.
Richard, thank you.
Yeah, thank you too. You're welcome.
Okay. Yeah, can you, I
Asante Shishi Baby, makofi jamani kwake, ameleta kionjo. Katukusanyisha wasanii. Unajua si kazi rahisi kufanya wasanii wenzio wacheke. Ni utani tu wa kawaida wa mtu na dada yake kutoka Igunga, na ndio maana nilimuita, nilikuwa naelewa nilikuwa na maana gani. Inspector Harun, una heshima kubwa sana mzee baba katika game ya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.